Mara mwisho ilikuwa ni juzi nimekuja. Yaani kama niko nyumbani. Kwa siku yoyote nikiwa maeneo ya mjini nikaona ni saa 3 ya usiku, napiga simu, baba nakuja. Hamna shida. Kwa hiyo tunapounganishwa hivi, kuna siku moja itakuja upotelee mjini. Halafu akakuona, akasema, huyu si wa Kidogozelo. Ukapata ukombozi na msaada. Kwa hiyo huyu Yesu amekuja kutukutanisha sana. Kuna wakina BM hapa maeneo ya Mbagala kule, nikao umepotelea Mbagala hujulikani, unakutana na BM. Anasema huyu si huyu nani fulani huyu. Nani fulani aro wewe si wa Kidogozelo. Mzee ni stili hapa nishavurugwa nishapotea jiji kubwa. Undugu ndivyo ulivyo. Na Yesu anatukutanisha kwa lengo la kusaidiana. Kila mtu ni ana faida kwa mwenzie. Leo unaweza ukamuona hapa, usijue mbele atakuja kukusaidia wapi. Baba karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi sina mengi, naitwa Kikoti, nadhani wote mnanijua. Kuna mtu anijui jamani? Naitwa Kikoti. Nimetokea Temeke Buza pale kwa Lulengi. Amina. Leo tumekuja na mama yetu anaitwa Mama Askofu. Tukasema sio mbaya kuja naye na yeye aje wasalimie. Nafikiri pastor atakuja kuongea mwenyewe baadaye. Labda Daudi ajitambulishe na wengine wajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe na mengi sana. Napenda kusema tunamshukuru Mungu kumkuta mtumishi wa Bwana. Anakwambia akapitia mengi kwenye ndoa. Mimi sijaoa, lakini nasema anapitia mengi kwenye ndoa. Mwambie wewe ni jasiri. Unajua kuoa si kitu rahisi. Na kila kitu ambia wokovu ni gharama. Hakuna anasema wokovu ni tambarare, huyu muongo. Wewe ni mshindi. Yaani ukiona katika ndoa umepitia majaribu basi mwambie asante Mungu. Kwa sababu sema majaribu ni mtaji, lakini nashangaa Mungu mwingine anapitia majaribu analalamika. Namshukuru Mungu hata kama wazazi hawajafika. Kijana nakwambia je, we ni mshindi. Una taji mbinguni kama ulivyosema, we mbinguni unaenda bila kupinga kwa sababu umeiona haki mbele yako. Haleluya! Mimi unajua niko kanisani nikiona shuhuda moto kama hizi, na mimi nasema na mimi zamu yangu inakuja. Sijui nitapita mlango gani. Nashukuru Mungu sana, mtumishi wa Mungu akubariki sana. Kwa hilo tuliyopita, mimi nakwambiaje? Sasa umenolewa. Umeenda kufika mbali zaidi na zaidi ulipotarajia kusema kama ulishia nyumba ya kupanga, sasa umeoa baba, utakuwa juu, utamiliki viwanja na majumba. Mwana mama yupo atakuongoza. Mwambie, mume wangu tufanye hiki. Haleluya. Nisimalize muda, naitwa Daudi. Mimi sina, wote ni timu moja, nakaa Buza kwa Lenge, kwa hiyo tunafahamika. Nadhani hao wote wananifahamu. Labda mtumishi hapa, mama na baba ni wageni kwenu. Asanteni sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Naitwa Joshua, mtumishi wa Mungu. Nashukuru sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Tumaini Joshua. Mungu awabariki.
Pigia Yesu makofi tena. Shoti ndukulia. Sasa vijana, Tumaini ameolewa, alafu mume wake ni huyu Joshua. Kwa tafadhali sana. Huyu ni mwimbaji, atakuja hapa aimbe. Sasa ameolewa. Sawa eh? Kwa hiyo mjifanye kwamba kwa hiyo msijifanye kuona maono. Na wale mabinti ameshasema hajaoa, kwa hiyo maombi yaendelee.
Pengine Bwana atasema. Kwa sababu haya ndo maisha. Haya ndo maisha. Olewa, tumikia Yesu. Hamna kitu kingine. Dunia hii haina hiyo inapita. Sasa unaishije duniani una mume? Lazima uolewe, lazima uoe. Tumikie Mungu mkiwa wawili. Heri kuwa wawili kuliko mmoja. Takuja unigige huko ndani na alga single, unanigwa hata mtu akukusaidia una. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Na kwa nafasi hii sasa nimkaribishe Tumaini kwa ajili ya wimbo mmoja. Karibu mamangu. Pigia Yesu makofi. Karibu Tumaini. Akitoka Tumaini atakuja Veronica. Hii ibada leo mbona kama naona si hata tukae tu mpaka saa 12 au mnaonaje?